Mashindano ya mwisho ya ligi ya dunia ya soka la roboti yanatarajiwa kufanyika jijini Beijing Jumamosi hii. Mashindano haya yataonyesha roboti za kibinadamu zinazojiendesha zikipambana vikali katika kinyang'anyiro hiki cha aina yake. Taarifa kamili katika makala yetu kuhusu IFAHAMU China. Tazama.
Hili ni jaribio la kwanza kuelekea michezo ya dunia ya roboti wa kibinadamu itakayofanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu. Mechi ya soka ya roboti 3 dhidi ya 3 itafanyika katika eneo la maendeleo la uchumi na teknolojia la Beijing linalojulikana kama ukanda wa maendeleo wa Yizhuang. Baada ya mizunguko ya kufuzu kwa ushindani mkali, timu nne kutoka China zenye roboti wachezaji wa soka zimechaguliwa kushiriki katika fainali hiyo itakayofanyika Jumamosi hii. Alhamisi, timu kutoka chuo kikuu cha Tsinghua na chuo kikuu cha sayansi na teknolojia ya habari cha Beijing zilionyesha uwezo wa roboti wao katika uwanja wa mazoezi kabla ya mashindano rasmi. Kanuni za fainali zilibainisha kuwa kila timu inapaswa kuwa na wachezaji watatu na mchezaji mmoja wa akiba, huku kila mechi ikijumuisha vipindi viwili vya dakika 10 kila kimoja na mapumziko ya dakika 5 katikati. Mechi hizo zilifanyika bila msaada wowote kutoka kwa wanadamu, huku roboti hizo zenye miguu miwili zikipiga, kukimbia, kuzunguka na kupigania mpira kwa usahihi licha ya mienendo yao kuyumba kidogo.
这场比赛呢，2025 世界人形机器人运动会首 场测试赛。
Mashindano haya yatakuwa jaribio la kwanza kuelekea michezo ya dunia ya roboti wa kibinadamu ya mwaka huu.
那么同时呢，也是 国内 首个人形 机器人足 球3v3 AI 赛，都是对人形机器人在耐 力与敏捷度的验3v3 AI 赛，都是对人 形机器人在耐力 与敏捷度的验。
Pia ndiyo mechi ya kwanza kabisa nchini China ya soka la roboti za AI 3 dhidi ya 3. Roboti zitakazoshiriki zitajaribiwa katika ustahimilivu na wepesi wao.
Kwa mujibu wa Wang Yonghao, msimamizi wa mashindano ya Jumamosi, roboti hizo zimewekewa vihisi vinavyoziwezesha kujimudu kiurahisi uwanjani, huku sheria za mashindano zikibainisha matumizi ya rangi ili kupunguza usumbufu wakati wa mechi.
目前所有的这个视觉识别以及定位都是通过 光学摄像头来完成的。
Kwa sasa roboti hutegemea kamera za macho kwa kutambua na kujipanga.
对 于足球来说，它是认定了一个比如说白 色的，然后一个类 似的一个球体或 者一个大小面 积的这样一个识别要素，机 器人脚部的一个动作，然后以及场上一些 工作人员包括 裁判的这 些人员颜色，我 们都是尽量 避免说 出现比如说 白色的或者类 似接近颜色的这种鞋或者其他的物体的出现。
Kwa mfano, inapocheza soka inapaswa kutambua mpira mweupe na wa mviringo au kitu kinachofanana kimaumbo. Tunahakikisha kuwa rangi kama nyeupe haipo kwenye miguu ya roboti au katika mavazi ya waamuzi na wafanyikazi walioko uwanjani.
Roboti hizi zimewezeshwa kutumia mbinu ya kujifunza kwa kuimarishwa kwa kina ambayo huzipa uwezo wa harakati za kibinadamu na kuzisaidia kugundua na kuitikia mazingira yao bila msaada wa mwanadamu.
的话，能看 到将近20 米的远度 去识别一 个足球，准确率的话能做到 90% 以上。
Roboti inapaswa kuona mpira kutoka umbali wa takriban mita 20 hivi kwa usahihi wa zaidi ya 90%.
首先，它能识别球、球门、球场，然后同时 呢还要有决策，就 基于这些获 得的输入，要形成决策。
Kwanza inapaswa kutambua mpira, goli na uwanja, kisha ifanye maamuzi kuhusu nafasi yake. Hatua inayofuata ni kupiga mpira na kujaribu kufunga.
再接下来就 是能把 球准确的 踢到门里，这些其 实都是当下也比较大的技术挑战。
Haya yote ni changamoto za kiteknolojia tunazolenga kuzitatua.
当然，随着 现在技术发展，目前 像这些能 力都已经有可落 地的方法。
Kwa maendeleo ya teknolojia, uwezo huu wote unaweza kufikiwa sasa.
Beijing itakuwa mwenyeji wa michezo ya dunia ya roboti za kibinadamu kuanzia Agosti 15 hadi 17 mwaka huu, ikiwa sehemu ya mkutano wa dunia wa roboti. Hili litakuwa tukio la kwanza la kimataifa la michezo linalozihusisha tu roboti wa kibinadamu.